Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trendi huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Kalima Story, Fahyma pamoja na Rayvanny. Ameweza kuposti hapa picha, video ya kitambo sana ikimwonyesha Rayvanny akiwa na Fahyma, mahaba mazito sana, na kuja kuandika ujumbe mzito akisema kwamba ni halali kabisa. Yaani kwa hali hii Fahyma akiangalia mahaba ambayo walikuwa wakionyeshana kipindi hicho Rayvanny na pamoja na Fahyma. Kwa hiyo Fahyma akiwa anaangalia hizo video anakuwa anaumia, anajisikia vibaya sana. Kwa hiyo ni halali mwanadada Fahyma aendelee kupambana kuweza kurudisha penzi lake, apambane kwa nguvu zake zote kuhakikisha anamrudisha Rayvanny mikononi mwake, kwa sababu ni moments ambazo zinakuwa zinaumiza sana. Mara nyingi wanakuambia kwenye mahusiano kinachosababisha mtu anakuwa anamuumia ni yale mazoea, ulikuwa unamuona, ulikuwa unamuona uko hivi na hivi, alafu video kama hizi picha ukiangalia kipindi hiki tulikuwa sehemu fulani, kwa tunapendana sana, kwa hiyo unajikuta unakuwa unapitia situation ngumu sana, unakuwa unaumia. Kwa hiyo mwanadada Kalima Story anakuambia kwamba Fahyma ni halali uendelee kupambania penzi lako. Hebu tuangalie kwanza video ambayo ukaweza kuiposti mwanadada Kalima Story, alafu tuone aliandika nini. Kama hivyo kuangalia video hapa, Kalima Story akaja kusema kwamba nyie, kwani hii picha hii video ni ya lini? Acheni Fahyma alilie penzi lake lirudi jamani, walikuwa wanapendana sana wenyewe kabla ya Paula hajaingilia kati. Anasema kwamba kwani hizi video ni za lini jamani? Acheni Fahyma alilie penzi lake lirudi jamani, walikuwa wanapendana wenyewe kabla ya Paula hajaingilia kati penzi lao. Mambo yalikuwa ni moto, mambo yalikuwa ni mazuri. Unaona hapo Fahyma amelala, amemlalia Rayvanny, mahaba mazito, vitu kama vile, wanapendana wenyewe. Lakini mwisho wa siku walikuja kuachana. Unaona kama tulikumbatiana wakati wa kulala, lakini wapi, mwisho wa siku mwamba alichomoa betri akapita zake kushoto. Ni sehemu ya maisha hiyo. Kwa hiyo usijisikie vibaya sana pale unapokataliwa. Mwijaku amesema kwamba wala usihuzunike wala usijisikie vibaya unapoachwa na mpenzi wako, kwa sababu huenda Mwenyezi Mungu amekuandalia nafasi nzuri zaidi kuliko hiyo uliyokuwa nayo mwanzoni. Kwa hiyo usinungunike na kujisikia vibaya kwamba oh, mara mimi imekuwaje imeenda. Wewe jisikie tu happy, ni sehemu ya maisha inatokea, na yakitokea ndo kama hayo inabidi kukubaliana nayo. Wanasema kwamba Rayvanny alitaka kwamba kipindi hicho Rayvanny alitaka kumuumiza tu Fahyma, lakini anampenda sana, angempenda kwamba Rayvanny alitaka kumuumiza tu Fahyma, lakini anampenda sana, angempenda Paula angemficha. I say hapo sijampata, lakini anasema kwamba huenda Rayvanny bado anampenda sana Rayvanny, anampenda Fahyma kwa sababu kama angekuwa anampenda Paula angemficha. Sasa sijui angemfichaje. Basi kwa mbona sio Vanny Boy jamani, wapi Vanny akawa wa kipilipili kiasi hicho? Kwamba mbona sio Vanny Boy, toka lini Vanny Boy akawa kipilipili hicho? Kipindi hicho nakuta ndo bado maisha yalikuwa bado hajameki, hajapata pesa, hana pesa za kutosha za kujitengeneza nywele, vitu kama vile. Rayvanny ambaye unamjua wewe ni yule sasa hivi ambaye anaweka madread manini malasi anasuka. Wanasema kwamba hiyo ni ya zamani, ila kifupi Vanny Boy ni kipilipili, tena kipilipili haswa. Wanasema kwamba Vanny Boy mwenyewe karudi kwa kishindo. Wanasema kwamba zile sio nywele tu, zinabadilishwa rangi. Huyo ni Rayvanny, lakini hizo nywele sio za kwake. Wanasema kwamba mtoto mkali anateswa na mapenzi jamani. Yaani Fahyma kabisa, ningekuwa na uwezo tungeongea. Unasema kwamba Paula ni jini mkatakamba, aliingilia mahusiano ya watu. Ona sasa hivi ka Fahyma kana hata furaha kabisa na maisha. Unasema kama Paula alikuta washaachana, huyu Fahyma kuna sehemu tu aliharibu mwenyewe. Vanny Boy hata sio mkorofi na sio mshamba wa mapenzi kama bosi wake Diamond. Anapenda wanawake, anapenda mwanamke mkali mmoja tu, halafu anatulia. Fahyma alizingua yeye mwenyewe, ndio maana anatafuta msamaha kwa Rayvanny.
Kwamba Paula yeye kipindi anaingia kwenye mahusiano na Rayvanny alikuta wameshaachana, kwa hiyo msimsingizie, msitafute sababu mkamsingizia mtoto wa watu. Kwa hiyo Fahyma yeye mwenyewe ndo alizingua somewhere yakatokea kutokea, ndio maana mpaka sasa hivi hana nafasi kwa Rayvanny. Wanasema kuachana ni kawaida sana siku hizi, wala sio kitu cha kushangaza kama wameachana kina Mondi na Zari, kina Mondi na Tanasha, leo hii awe Fahyma na Rayvanny, kwani shingapi? Wanasema kwamba hii clip ni ya muda mrefu hii, kwani Rayvanny unamuonaje? Uone hapo alikuwa bado mdogo sana. Wanasema kwamba huyu dem kweli kafa kaoza kwa Rayvanny, hana ujanja. Akiangalia matukio haya yote anajisikia vibaya sana, lakini ndio sehemu ya maisha, inabidi ukubali, hamna namna dada. Wanasema kwamba siku Rayvanny atakapomposti ndo nitaamini wamerudiana, maana nyie ni wambea sana, halafu hakuna ukweli ndani yake. Hadi atakapokuta Rayvanny, hadi Rayvanny atakapomposti huyu jamaa ndo ataamini kwamba okay, kumbe ni kweli wamerudiana, lakini kwa sasa hivi hataki kumwamini mtu, hataki kumwamini mtu na hataki kuelewa chochote. Huyu anasema kwamba mtoto mkali jamani huyu, ila basi tu. Anasema kwamba utamuua Paula kwa pressure jamani, hawajarudiana, hiyo video ni ya zamani. Unataka Paula arudi nyumbani na kwanza anasikia ndio kutokuingia darasani, basi ndo ataacha kabisa jumla. Unasema hivi wale wanaume wanaopiga okay, anasema kwamba jamani alikuwa anaibiwa jamani. Anasema kwamba zamu tu jamani, kutesa kwa zamu, asili zamu yake ni zamu ya Paula na zamu yake imeshakwisha. Anasema kwamba jamani, kuna mtu kashapigwa na kitu kizito jamani, kama ni ya sasa hivi basi huko mtu analia sasa hivi. Huyu anasema kwamba, anasemaje huyu? Anasema kwamba mganga wa Fahyma dawa yake ni ndogo sana. Anasema kwamba aendelee kutumika tu, huyo Paula akija nafasi yake inasaulika tena. Rayvanny anampenda Paula na ameshabadilisha maamuzi sasa hivi, hataki masiara. Huyo anasema kwamba Mungu simama na maombi ya Fahyma ampate Rayvanny wake, bado anampenda sana. Video hizi ni za zamani lakini zinaumiza, hata mimi natamani kulia kwa sababu ya mapenzi ya mtu. Jamani, mapenzi mabaya. Only God have a true love. Mungu pekee ndo ana upendo wa kweli, lakini hao wengine wanadamu hapana kabisa. Asikwambia ila wambea mimi siwaelewagi, yani walivyoanza na Paula kila mtu alishabikia, sasa hivi amemgeukia, eti mnamsifia Fahyma. Jamani, watu ni wanafiki sana. Instagram sio. Nasema kweli Paula ni shetani, kweli Paula ni shetani kabisa. Bora niwe single tu. Anasema kwamba kiki imeisha sasa na Paula kashalamba mahela yake anayoyatumia Uturuki. Hawa nao wamerudiana. Jamani, ni ya zamani, hawajarudiana sasa hivi. Hawajarudiana leo hawa. Hii ni ya zamani. Huyu jamaa anaamini wamerudiana. Kwa hiyo Paula eti akawa amepewa hela afanye kiki, kiki imeisha. Sasa Rayvanny amerudi kwa mke wake. Jamani, hizo ni baadhi ya comments za watu kwa Kalima Story. Sijui una maoni gani, drop comment kwa section nao, lakini kama ndo mara ya kwanza kutembea channel hii ya 2gether Online, usisahau kusubscribe kuja kisha na taarifa zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.